Shika mdogo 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 tu, tuko na CJ kwenye studio, Pin Pin Master na Rabbiesta.
Hero. Twende kazi.
Yeah.
Ah, twende. Ukienda kuwa Roma fanya anavyofanya Roma. Siamini mabaya ili ni fight Roma. Nani kama sisi, kama sisi, kama sisi? CJ ndani ya nyumba. Hero.
Oyo. Bwana, safi sana, safi sana. Basi bila shaka mpenzi msikilizaji, yote ni kwamba unayasikiliza ndani ya Radio Sahara 94.3 FM. Kumbuka kwamba ni katika kipindi cha Showtime unakipata kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 4 mpaka mida ya saa 7 kamili.
Hero ni Masai Rabbiesta itu ungependa niite Hero kutoka Kajiado na kuhamia Kisumu. Nimekuja hapa leo niko na CJ ndani ya Sahara na
Yeah. Nimeona umepaki ng'ombe, umekuja na ng'ombe kadhaa hapo nje.
umejua tena kuweka ng'ombe huku nje lazima, umejua nimetoka mbali.
Mpaka nikaulizwa kwamba kwani umeleta wasanii ama ng'ombe?
Hala, wote wote, umejua hii mtu yote nimekuja mpaka na ndito, yani kila mtu hivyo.
Yeah.
Nakwambia kaka, leo nimetembea na Masai. Na nimwambia lazima ufike Kisumu uone kwetu kuko vipi.
Yeah.
Na mimi mwenyewe najulikana kama Pin Pin Master, ukipenda unaweza niita African Teacher.
Yeah. Aha.
Juu huwa anafundisha vitu mingi sana katikati ya mziki.
Aha. Ukiwa na rasta ni kwamba mtu anaamini kwamba huyo anavuta bangi. Kuna connection gani kati ya rasta na bangi?
Sio hivyo kaka, watu wanatubeba vibaya. Unajua ile mimi huwa sivuti baba.
Wewe unavuta? Ah, okay, that's good. Na Masai?
Ama hapana, mimi natumia madawa ya kienyeji, natumia madawa ya kienyeji.
Ukiona chunga ng'ombe porini?
Hiyo ndo naosha nayo tumbo, naosha kila
Najibu bwana oyo.
Ah, vipi vipi? Ah, mimi sidhani.
Ah, mbona nyote mnakataa mwanangu?
Baba wajua nini? Siki.
Ni kwamba vijana waweze kufanya nini? Maanake kuna wanasiasa wanatembea. Mimi natembea mtaani, mimi mtu wa mtaa sana by the way.
Naam.
Umeona? Napata vijana, kijana nakwambia maanake mimi niko free sana na vijana. Wewe bana, I say, mimi nimekuwa 50 bana na mtu fulani. So unacheki hivi shilingi 50 hiyo, alafu nikupigie kura inakuwaje? Katika kuhonga kwanza, kuhonga katika kura.
Sasa wacha nikuambie, umejua viongozi wetu wamefanya ujanja, wamekuja hii ni mbinu ya anatumia ile pesa yake hata kama ni milioni 10. Sasa ni kama kuweka contract na mwananchi, anaambia yeye, mimi nakupa pesa, ukishaniweka niingie huko ndani, si nilikupa pesa? Sasa haja gani tena unataka nilete maendeleo na tayari nilikupa pesa?
Pigani sababu ya kura.
Tusigombane sababu ya kura,
Unapenda Uhuru yule anapenda Odinga, bona tugombane na sisi ni wa Kenya.
Aha, twende.
tusipigane sababu ya kura, tusigombane sababu ya kura.
Yule anapenda Odinga, bona tugombane na sisi ni wa Kenya. Kupigana, kugombana hina maana kwenye nchi. Tushikane, tuungane, tuwe kimoja kama Wakenya. Twende tupige kura kwa imani na heshima, hata watoto wetu watakuwa na heshima.
Kuna ile harusi ya shilingi 100. Nimesikia jamaa akisema kwamba labda waandishi wa habari walibuni hiyo story na kuweka hewani.
Mimi nimeanza kupata hiyo story vizuri sasa.
Unajua kazi ya waandishi wa habari jinsi ilivyo kazi ya msanii sio rahisi, ina changamoto zake.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Lazima ukishafanya, kuna mtu atasema kwamba huyu jamaa mbona anabuni story. Ukweli ni kwamba ni ukweli ilifanyika harusi ya shilingi 100, na kile ambacho kilifanyika kwenye hiyo harusi ni kwamba ule jamaa alinunua pete mbili shilingi 50 50, na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba baada, unajua, nauliza kwamba walikula nini, mbona hakukuwa hata na soda nini.
Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ukweli ni kwamba hakukuwa na sherehe yoyote, hakuna kitu ambacho kililiwa pale, na walipomaliza shughuli za harusi pale kanisani wakaelekea nyumbani kwao.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa huyu jamaa alikuwa anaulizwa kwamba mlikula nini wakati huo, akasema kwamba tulikula ugali kwa sukuma. Kwa hivyo hakukuwa na sherehe yoyote, hakukuwa na chochote.
Mhm.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni kufunga ndoa,
Hata hakukuwa na ndugu mjomba.
hakukuwa na lolote. Unajua hata wazazi hawakujua kwamba jamaa wanapanga harusi.
Aha.